Kumbukumbu la Torati sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 4, mstari wa kwanza hadi wa 4. Kumbukumbu la Torati. Nasoma kwa msaada wa Bwana wake Mtakatifu. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, unapotoka kwenda kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope. Manake unapoona adui zako amejiandaa au wamejiandaa na silaha kali na bora kuliko zako na idadi kubwa ya wengi. Farasi inawakilisha pia magari ya vita. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Kipengele kinatuambia kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri, na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ambao tumemwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tunapokutana na changamoto za aina yote, hatutumii misuli, nguvu zetu za mwili. Tunatumia neno, kwa sababu neno ndiyo yanaenda kupigana na watesi wetu na adui zetu. Haijalishi wanakuja kwa makundi mangapi, haijalishi wanakuja kwa makelele kiasi gani, haijalishi wameonyesha vibwanga vya namna gani. Wewe kama una uhusiano mzuri na Bwana Yesu Kristo, never fear about them, never worry about them, wala usiwe na shaka juu yao, wala usiwaogope, kwa sababu neno limetuambia hapa, mioyo yenu isizimie, wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao. Ni neno lenye ahadi, ni neno linalotukutia moyo, ni neno linalokuongezea ujasiri kwamba Bwana mwenyewe ndiye ataingia kazini kukupigania. Mpendwa katika jina la Yesu, wherever you are, popote ulipo, ni hali gani unayopitia sasa? Ni mapambano gani yaliyo katikati yako? Ni changamoto gani unayokutana nayo katika maisha yako? Umefika mahali unaanza kujazwa hofu, woga, mashaka, kutetemeka. Nimeona hiki, nimeona majitu, nimeona hivi, nimeona hivi. Bundi wamekuja wameimba kama 50 pale nyumbani, na nyau wamelia kama watoto wachanga pale ndani. Mchanga imemwagwa juu ya paa lako, vigoma vimepigwa, vinyenge vya moto vinaruka huko nje. Unatetemeka, unasikia na sauti ambazo hata hazieleweki, unaonaona mapicha picha ambayo hata haeleweki, unashaka, unauoga. Sikiliza, unaogopa nini? Mimi kwa ufahamu wangu kidogo nilionao ni kwamba nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, uchawi au kelele za wanga au ukiona matunguli tunguli mbele yako vibweka vibweka, ujue maana yake hiyo biashara imefeli, shashindwa. Nguvu za giza hazionekani bwana, unastukia tu ta yako ile. Hata kama unatembea barabarani au unasafiri na gari, ukisikia ti, ujue umepona. Yule ambaye hajasikia ya kwake, unaelewa uelewi. Sasa Mungu akusaidie. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope. No matter the number of people around you against you, walio kinyume nawe, haijalishi ni makundi kiasi gani yaliyokuzunguka na wana idadi gani ya silaha, usiogope.
Ikiwa unaishi na kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, usiogope. Neno hili katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 4 linatutia moyo au ujasiri. Anasema wewe usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Narudia tena, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, yani majeshi yaliyo wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako Jehova yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao, kwa ajili ya wao. Kwa maana Jehova Bwana Mungu wenu ndiye awandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Inaweza ukawa unanisikia lakini unielewi. Hili ni neno la Bwana lililo hai. Vita na adui waliokuzunguka, haijalishi wanatisha kiasi gani, wana makelele kiasi gani, lakini Bwana yuko upande wako kukupigania, maadamu tu wewe ni wake, wewe ni wake. Biblia ina maandiko mengi ambayo yanatutia moyo, yanatutia ujasiri zaidi sana. Tukianza tangu mwanzo mpaka Ufunuo utakutana mengi tu, mengi tu, mengi tu, mengi sana yanatia moyo, yanakutia ujasiri, yanakuondolea uhofu, hofu, uoga, mashaka, uoga, hali ya kutokuamini, hali ya kukata tamaa, hali ya kuvurugwa. Ala, sio unaelewa. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Mimi naelewa, ndio maana nafurahi kwa sababu namsikia Kristo anasema bado hawakuelewi. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi 11. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Kelele zake na jumbo lake la miraba ngapi, sio 8, bonge la baba limeenda juu, likawatukana wale. Naye Eliabu mkubwa wake na Daudi alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Kaka mtu anamzuia Daudi asiende kupambana naye yule Goliath. 32 pale Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mstari wa 34, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, Akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinyume mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako aliyemuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Tizama, Mungu ambaye amekuokoa katika mambo mengi atashindwaje na hilo unalolipitia sasa? Atashindwaje kukupigania na hilo ambalo unalipitia sasa? Yeye ambaye alimwokoa Daudi wakati akiwa porini machungani, anamwahidi kwamba Daudi akatambua kwamba alikuwa kwenye mazoezi, sasa anaenda kwenye mapambano rasmi, na anasema kwamba Mungu yule yule aliyemtetea dhidi ya dubu na simba bado anaweza kumtetea katika nyakati hizi. Kwa maana hiyo, mpendwa, katika jina la Yesu aliye hai, haijalishi unapitia hali gani, changamoto za namna gani katika maisha yako, Mungu yule aliyekuvusha katika jambo lile la kwanza, hata ile atakuvusha. Angalia mstari wa 40. Daudi akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wake wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti akamsogelea Daudi na kumkaribia, na yule mtu aliyemshika ngao akamtangulia. Huyo hata Mfilisti alipomtazama huku na huko, akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyewatukana. Siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondoa kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mzoga wa majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Mungu, kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia nyinyi katika mikono mwetu. Simama kwa miguu yako, sema: Bwana, vita nilionayo ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Vita nilionayo Alista, mimi Alista, vita nilionayo GOMBO MARANATHA, vita nilionayo A1 Solution, vita nilionayo nani Aitan, vita nilionayo Aleta, vita hii ni ya Bwana. Bwana, simama ukapigane nao, pigana na watesi wangu. Haijalishi ni majeshi mangapi, haijalishi una farasi mangapi, haijalishi una magari ya vita kiasi gani. Bwana, simama upigane nao. Lumumba Kidibu, mkombozi mweza Kibaha mjini Vikawe, pigana nao leo taifa langu la Tanzania, pigana nao Bwana saa hii. Vita ni ya Bwana. Vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana. Nasimama katika nafasi ya kikuhani ya kifalme. Vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ya kiuchumi, vita ya kindoa, vita ya kielimu, vita ya maisha, vita ya kiutumishi, vita ya kihuduma, vita ya kanisa. Vita ni ya Bwana, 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 vita ni ya Bwana wa Yesu Kristo aliye hai. Ingia vitani, ingia kwenye uwanja wa mapambano, pigana na watesi wa kiukoo, wa kikabila, wa kijamaa, wa kitaifa, wa kimataifa, pande zote kuu za dunia, Amerika Kati, Amerika Kusini, Ulaya, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, mabara yote saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ninakuja na neno la Bwana, ninakuja na jina la Bwana, ninakuja na jina linalopita majina yote wa Afrika 2:9-11, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Pambana nao Bwana, ingia vitani Bwana, ingia vitani Bwana, ingia vitani Bwana, ingia vitani. Na Mungu ndiye anayetufunulia wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Yesu Kristo, na kutueleza jinsi ya kusimama katika zamu zetu na kuweza kukabiliana na hayo.
Kweli kabisa Bwana anafanya na ataendelea kufanya. Utayaona hayo, utayasikia hayo. Hakuna kitu ambacho tunaomba sawa na neno lake Yesu Kristo na asifanye. Vita ni ya Bwana na vita haijalishi ina ukubwa gani. Kwa hiyo tumeomba, tunaomba na tunaamini Bwana anaingia kazini kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni kitabu kizuri cha neno la Mungu kinachoishi, kinachosema kile ambacho kipo na kinaishi. Yaani kwa mtu ambaye ukiwa mwaminifu wa kusoma kwa umakini na ukimwomba Roho Mtakatifu tuseme akusaidie, utapenda kukisoma kila siku, kila wakati. Na tumesoma hayo maandiko ambayo tumepata neema ya kusoma leo, na tunaamini kabisa Bwana amefanya, Yesu ametenda, na tutasikia mengi na ya kushangaza. Mamlaka hizo na uwezo tulipewa na Mungu muda mrefu, lakini watu walikuwa hawataki kuzitumia wakiamini kwamba haiwezekani. Kwamba haiwezekani. Na kuzimu imekuwa ikishangilia na wafuasi wao wakicheka sana kwa sababu ya kutokuchukua hatua katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kusema hawa jamaa wanazungumza vitu gani hivi? Lakini kama havijaandikwa basi haviwezi kutimia. Lakini vimeandikwa na Mungu anasubiri watu watamke tu. Mungu anasubiri yatamkwe tu, na katika kutamka Mungu anafanya. Mungu analithibitisha neno lake na analiishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina maandiko mengi yanayozungumzia vitu ambavyo nimeeleza hapo. Ukiangalia Yeremia 22:3 utaona pale anaeleza mwenyewe. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 3 asema, Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu, wala msiwatende mabaya mgeni wala yatima wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Ni agizo. Sasa nani anatakiwa afanye? Mekaa tu nalialia na kuombolea na kuona kwamba haiwezekani. Kwa akili yako na kwa ufahamu wako unaona haiwezekani, lakini Mungu anasema inawezekana. Isaya 49:24 hadi 26 naye anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana anasema hivi, hata jeshi wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta naye yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Neno la Mungu katika Isaya 49 aya 24 hadi 26. Inawezekana hao watu wamechukuliwa kihalali, sawa, kwa sababu walijifungamanisha na mambo hayo, lakini Bwana anasema hata kama wamechukuliwa halali na kupelekwa kwenye hivyo vifungo na nira ngumu, Bwana anaweza kwenda kuwatoa, na haijalishi huyo ambaye amewashikilia ana nguvu kiasi gani, ana uwezo kiasi gani, lakini Yesu anatuhakikishia ana uwezo wa kuwatoa. Isaya 42:22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Lakini kwa neno la Bwana tunasema rudisha, na wanarudishwa. Isaya 42:6-9 anasema mimi Bwana nimekuita katika haki halisi, nami nitakushika mkono na kukulinda na kutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, ili kuyafunua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa na kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndio jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nawahubiria mambo haya, mambo mapya kabla hayajatokea, Nawapasheni habari zake. Mungu anawapasha habari zake. Ni kweli nasema na ninaamini ndivyo itakavyokuwa. Tamka asubuhi utakuta kuna watu wamekaa juu ya makaburi, utakuta watu wamekaa kando ya njia panda, utakuta watu kwenye mavivuko, madaraja, kwenye biashara, njia panda, majumbani, kwenye viwanda, kwenye mafremu ya biashara, kwenye maduka duka yenu, wamekaa wanazubaazubaa, wenyewe mnaita misukule au mandondocha. Kimjua jina lake mwite, ukishindwa mwite tu kwa jina la Yesu pokea ufahamu, kwa jina la Yesu pokea ufahamu, kwa damu ya Yesu jitambue. Watafunguka masikio. Piga makelele hata mara tatu, piga hata mara saba mpaka atazinduka tu. Usiogope, sema kwa jina la Yesu kikutana naye, funguka kwa jina la Yesu, pokea ufahamu, damu ya Yesu uwe mzima. Unashangaa anaanza kusema mimi ni fulani, nilitoka sehemu fulani, nilikuwa sehemu fulani, nilikuwa mwaka fulani. Bwana anafanya. Hatuzungumze hadithi za Alinacha. Bwana anafanya katika zama hizi za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu. Anaenda kufanya matendo makuu ya kushangaza. Bwana anaenda kufanya. Sikiliza Bwana, hatubahatishi. Utaona kwa macho ya nyama, utaona, lakini itakuwa ni aibu na fedhea kwa wale waliokuwa wakiwatesa. Ni aibu na fedhea kwa wale waliokuwa wamechukua, hawataweza tena kuwazuia. Mpaka kwenye majumba ya ibada utawakuta huko, utawakuta. Ya baba kuja siku utakuta hapa sio mtumishi fulani anatoka huko nje, kama anakutana hapo nje kuna uma ja hapo, unashangaa hii vipi? Toka nyumbani kwako unakuta nje ya nyumba yako ndugu yako anahangaika kutafuta mlango. Mwambie tu kwa jina la Yesu, funguka, uwe hai. Atakushuhudia mambo magumu mazito usiokuwa amini. Bwana Yesu asifiwe. Bahari zitawatoa, mito zitawatoa, visima vitawatoa, barabara zitawatoa, matumbo ya nyama na ndege yatawatoa, kila kilichokuwa kimewachukua kitawatapika wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaona kwenye vyombo vya habari, utaona ili kuthibitisha sio simulizi. Afrika, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya yote, Asia yote, Australia. Naam, kila mahali ambapo kuna viumbe hai wanaishi. Bahari zote zitatoa, mito na maziwa, visima, barabara zilizokuwa mtu aligongwa kwenye barabara ukaona kabisa aligongwa hapa, akapasuka, kasagwa sagwa akawa chapati. Unashangaa mtu ananyanyuka kwenye barabara, mtu anatoka kwenye kisima, mtu anatoka kwenye mto, mtu anatoka kwenye bahari, mtu anatoka maeneo mbalimbali ulikochukuliwa mbalimbali. Wengine biashara zao zitakuwa aibu kwa sababu kama walitegemea nguvu za hao, ndio aibu hiyo. Watumishi ambao walikuwa wanategemea nguvu hizo wataona aibu kwa sababu kila kitu kitawekwa hadharani. Ninaambiwa mwezi wa tatu Bwana na yuko kazini. Yesu Kristo yuko kazini. Yuko kazini. You believe it or not, lakini nasema yuko kazini. Anawapenda, anatupenda. Yesu ni yeye yule jana na hata milele kwa watu wake wanaomwamini.